Mkuu Kassim Majaliwa amewasili mkoani Kagera kwa ziara ya kikazi ya siku 3 na kuwataka maafisa uhamiaji kufanya kazi kwa umakini wa hali ya juu na kujiepusha na vitendo vinavyowafanya kuwa sehemu ya kukithiri kwa uhamiaji haramu. Halikadhalika, Waziri Mkuu Majaliwa amewataka viongozi wa mkoa huo kutatua migogoro kati ya wakulima na wafugaji. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Charles Mwebea kutoka mkoani Kagera.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akipokelewa katika uwanja wa ndege wa Bukoba na ujumbe wa viongozi mbalimbali wa mkoa huo pamoja na wananchi wakiongozwa na mkuu wa mkoa wa Kagera John Mongella, ambapo amesomewa taarifa ya mkoa katika ikulu ndogo mjini Bukoba. Akijibu changamoto mbalimbali za mkoa, Mheshimiwa Kassim Majaliwa amesema serikali itaimarisha ulinzi na usalama katika mkoa wa Kagera unaokabiliwa na wimbi la wahamiaji haramu na kutoa ilani kwa idara ya uhamiaji mkoani humo.
Vyombo vyetu vya uhamiaji, umakini wenu kwenye mkoa huu bado ni mdogo. Mmekuwa chanzo cha kuingiza hawa holela mkoani. RIO, DIO wote wa wilaya zile nilizozitaja lazima mbadilike. Maafisa uhamiaji wa mkoa, wa wilaya, na hasa mnaojitengenezea uhalali wa kuruhusu tu kwa sababu ya kibali chenu na ruhusa yenu, mkasahau mkaacha kuprotect nchi, badilike mara moja.
Kadhalika, Waziri Mkuu Majaliwa ametoa onyo kwa baadhi ya viongozi kujihusisha na migogoro ya wafugaji na wakulima, ambapo kumekuwa na tuhuma za baadhi ya wamiliki wa vitalu kukodisha sehemu ya ardhi kwa raia kutoka nchi jirani.
Migogoro hii ya wakulima na wafugaji tulionayo ni kwa sababu sisi viongozi tumepewa dhamana kutoka vijiji, kata, wilaya, mkoa, tunahusika kwa namna moja au nyingine. Uingiaji wa wageni kutoka Uganda, Rwanda, Burundi unatokana na sisi wenyewe. Kwa ziara hii tutajifunza vizuri.
Kadhalika, Waziri Mkuu Majaliwa ametembelea mradi wa maji manispaa ya Bukoba ambao umekamilika kwa asilimia 98 na kukutana na wananchi 187 wanaodai kulipwa fidia shilingi bilioni 1.9 kupisha mradi huo uliogharimu zaidi ya shilingi bilioni 37, ambapo wamewaahidi serikali itahakikisha fedha hizo zinalipwa mapema iwezekanavyo.
Wananchi alibeba na ondoka nalo. Na fedha hiyo sisi tunashikana na wanaokwepa kodi, tuna uhakika tutawalipa, hakuna atakayekosa haki yake.
Ziara ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa itaendelea tena mkoani Kagera katika wilaya ya Misenyi, ambapo anatarajiwa kutembelea ranchi ya Misenyi na kuangalia changamoto zilizopo baina ya wafugaji na wakulima. Charles Mubea, TBC, Bukoba.